Wenda ingawa tumekaa muda mrefu unaomba, lakini bado ule na uwepo wa Bwana. Lakini usiku wa leo, I assure you, there's going to be an encounter with the power of God, with His presence, because you have come in His holy mountain. Hallelujah. God bless you. Hallelujah. Shingana kwa wetu atie nguvu. Piga makofi kwa wetu. Let's honor the grace of our parents. Peter and Palai. Let's honor the grace of our parents. Kapigeni makofi kashingie neema ya kutumia wazazi wetu. Pia siku nafasi tukashukuru Mungu kwa ajili ya pastor wetu, Pastor Elijah. Na ule fika mahali hapa ni mshindi, jipigie makofi ya champion wa Bwana. Hallelujah. Kama kuna voice waje tu. Next one, voice waje. Tukaseme ukiri wetu ambao ni sehemu yetu ya nyumba hii, maana ni misingi yetu ya kutambua kuna neema anafanya kazi mahali hapa, ili Bwana tukatembee katika neema na yale kukalika. You can read for us 2 Corinthians 9 verse 7 and 8. Yes. Let's go. Kuja bado. I do it without expression. So let
Let me give as I purpose
in my heart, not grudgingly of necessity,
or for God loves a cheerful giver.
And God
God is able to make all grace abound towards me, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
Shangilia Bwana kwa sehemu yake. Salimia watu wawili watatu, wakaribishwa, ambie leo ni siku ya kukaa uwepo wa Bwana. It's a night of an encounter with our God. Ni usiku kukutana na Bwana mlimani mwa Bwana. You can have your seat after you have heard what God mandate you. Tutakuwa na kipindi kidogo cha kusoma neno ambaye tupatia mwelekeo ya kukaa mbele za Bwana. Ni usiku ambao si wa kawaida. Siku ya leo tutakutana na Mungu katika njia ambayo amechagua tukutane nayo. Itakuwa ni siku ya kupanda mlimani. Nimekuwa kwa siku 2 nikifundisha Morning Glory kuhusu kukutana na Bwana katika mlima wa Bwana, ama position yourself katika mlima wa Bwana for your inheritance. Na tukaona vile Joshua aligawa the allotment kwa wana wa Israeli. Tumeona asubuhi ya leo vile baada ya Manase na Efraimu walisema hiyo sehemu moja kwao haitoshi, na wakatamani kupata sehemu nyingine ya pili, maana nafasi ilikuwa iko ya kutosha, lakini ikawa pale mlima wanataka Kumejawa na adui wengi mbele zao. Yoshua akawaambia, sasa mmekuwa taifa kubwa na mko na uwezo kukabiliana na maadui ili mkachakue ile milima ambayo Mungu aliahidi atawapatia. Na akaambia ni lazima mkafyeke msitu ili mkafikie ule mlima ambao ni sehemu yenu, urithi wenu. Na wakapambana na wakashinda na wakapata urithi wao ambao ni milima. Walikataa kutosheka na fungu moja na sehemu moja, maana basi ilikuwa hiko. Wewe ambaye umekuja maombi usiku wa leo, una nafasi ya kuja mbele za Mungu na kumuuliza, au Mungu, ninajua kuna sehemu katika mlima ambayo bado iko kwa ajili yangu, lakini there are battles to fight ili ukafike ule mlimani wa Bwana. Maana kuna mlima ni mahali panajaa utajiri. Watu wanakaa milimani katika nchi ya Kenya wanajua profitable ama ile faida ambayo inapatikana katika milima. Kuna uwezo, unaweza ukashinda na ukapata wakati unakaa katika mlima wa Bwana. Na usiku wa leo tunaenda kuona vile Mungu alikutana na nabii Eliya kwa mlima alipokuwa anataka asikie vile Mungu huongea na watu. Tutaona vile Yoshua na vile Musa mtumishi wa Bwana alienda kupatiwa zile agano na sheria kwa mlima wa Bwana. Mlimani wa Mungu si mahali pa kawaida. Mlimani wa Mungu si wa kila mtu, ni wale ambao wametoka katika hali ya kawaida wakachagua kupanda juu katika mlima wa Bwana ili akutane na Mungu wao. Ni utoke katika hali ambayo ya kila mtu na ukajitenge na ukaanza safari ya kupanda kwa mlima ili ukutane na Mungu wako. Kuna mahitaji mengine ni lazima ukae kwa mlima ili ukaone Mungu alikabiliana na hali zako. Tunataka kujifundisha how we can pray and ascend to the Lord mountain ili tukapate suluhu. Kuna mambo ambayo hauwezi ukapata jibu wakati uko mahali pa kila mtu. Kuna mahitaji mengine ni lazima ukakae kwa mlima wa Bwana ili ukatembee katika kuongozwa na Roho wa Mungu. Yesu Kristo alichagua wanafunzi watatu na alikuwa na wanafunzi 12, akapanda mlimani mwa Mungu ili waende wakaombe. Sio kila mtu ambaye anaweza akaamua aje kwa kesha. We are a big church and a big assembly, but the few nao kidogo, wewe ni mmoja wao siku wa leo. Sema, leo nimekuja mlimani wa Bwana
Leo nimekuja mlimani
na mimi sio mtu wa kawaida na sitakuwa mtu wa kawaida, maana kuna fungu langu ambalo tarajia Bwana akanipatie kama urithi wangu. Haleluya! Haitakuwa kawaida mpendwa. Kuna watu ambao wanahudumu katika huduma zetu mbalimbali, hawawezi wakaja kwa mlimani wa Bwana. Mungu alichukua watatu peke yake, na watu watatu ni wewe, ni mmoja wao. Hata katika kwaya, sio kila mtu ana sauti nzuri ambayo siku wa leo ako mlimani wa Bwana. Sio kila njia kuomba ama siku wa leo Wapendwa, naenda kusoma katika neno la Bwana na maandiko yatupatia safari ya kutembea, ukaone vile Mungu ana mpango mwema kwa ajili yako. Hauwezi ukaacha mahali pa comfort zone alafu kuje mlimani na ushuke kwa mlima bila majibu yako. Elisha alikaa mlimani na yule mfalme akatumana maadui ili akamwambia shuke chini ili amwangamize, lakini kwa kuwa alikuwa juu ya mlima, wale alikuwa leo kama mjakasi wake akamwambia, ole wetu tumeisha. Akamwambia, ungejua ile jeshi iko hapa na sisi tunazunguka, ungepata amani. Na akaomba Mungu afungua macho ya yule mtu akamsaidia, akamfungua, akaona mlimani mwa Bwana amezungukwa na magari na farasi na moto mkuu. Hiyo ndio ushindi ambao unapatikana kwa mlima wa Bwana. Unapokuja kwa mlima wa Bwana, una hakikisho ya ulinzi ambao si wa kawaida. Kuna uwepo ambao si wa kawaida. Wakati unaomba ukiwa mlimani, macho yako yanafunguliwa, unaona vile vitu mtu wa kawaida hawezi akaona. Unaona maono yenye mtu ako chini hawezi akaona. Unaona maono ya familia yako na hatima yako kuliko mtu ako chini wa kawaida hawezi akaona. Mpaka ukatambua ya kwamba ni mlimani mwa Bwana panapatikana jibu ambalo ni la kweli. Ni mlimani mwa Bwana pamejaa maadui wengi, na adui hawezi akaenda mahali penye hakuna vitu vya dhamana. Kuna vitu vya dhamana kwa mlimani mwa Bwana. Ndio siku wa leo umepatikana kwa mlima wa Bwana. Haleluya. Weka msalaba hiyo. Tukasome kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, First Kings 19 and verse 11. First Kings 19 mstari ni wa 11. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Huyu ni Mungu anaongea na nabii wake Eliya, anamwambia ni utoke mahali alikuwa ili asimame mlimani mwa Bwana. Ndio maana alikuwa na mpango mwema. Oh, asante Pastor. God bless you. So he said, go out and stand on the mountain before the Lord. Kulikuwa kuna mahali pazuri sana ambapo pangefaa akutane na Mungu. Mlimani pamejaa upepo.
Hauwezi ukaenda Bwana mahali pa kawaida penye kila mtu anaweza akakuja. Ni lazima katoka mahali pa comfort zone ili uone Mungu wako. Ndio maana akamwambia Eliya, stand before the Lord, and behold, the Lord was passing by. Bwana alikuwa anapita. Mwambie your neighbor, leo Mungu anapita mahali hapa.
Leo Mungu anapita mahali hapa.
Mwambie hakikishe leo Mungu anapita mahali hapa.
Leo Mungu anapita mahali hapa.
Yes. And a great and a powerful wind was tearing out the mountains and breaking the rocks in the pit before the Lord. But the Lord was not in the wind. Walikuwa wamezoea ya kwamba Mungu kuna ile mbinu anatumia ili apitie akaongee na akapatia maagizo nabii wake, lakini Mungu hakuwa hapo. Mazoea. Kwa mtu anajua ni Jumapili tu peke yake katika ibada ndio Mungu anaongea kupitia mtumishi wake. Ya leo tofauti. But the Lord was not there in the wind. And after the wind, there was an earthquake. But the Lord was not in earthquake. Hizo zote walikuwa wamezoea. Bwana hakuwa hapo. Alikuwa na special appointment ya akwenda Bwana na mtumishi wake ili akamwongelesha. Verse 12. Next verse. After the earthquake, there was a fire, but the Lord was not in the fire. And after the fire, there was the sound of a gentle blowing. James anasemanga a still small voice. Alisikia sauti. If it's possible to get King James. Where it says a small still voice. Akasikia sauti ya Bwana wakati anaenda juu ya mlima wa Bwana. Yes, asante sana. And the Lord was there, but the Lord was not in the fire. And the fire, a still small voice was there. Wednesday, after focus, our day of prayer, I met here kwa maombi and I prayed the whole night as usual. And the Lord did not show me anything. I stayed until morning. Nothing. Even when I was preaching in morning glory, I cried the whole night. I didn't have anything. Sikusikia kitu. Nikaambia Bwana, nini baya? Nikahubiri asubuhi. Wakati kila mtu alipoenda, nimwambia wa keyboard akaenda nyumbani. Kaambia mimi nibaki hapa kidogo nipumzike, ndio nifanye kazi za ofisini za kanisa. I lie hapo kwa kiti changu, nikajilazimisha nilale, sikulala. Then I heard like somebody akakuja akaniamsha, akaniambia, now I have come, go to the altar and pray. Nikaenda madhabahu, I heard a voice that came to me and spoke And somebody who was to go and see the police aliniambia, "Daddy, mambo ni mabaya, nimetumanishwa barua ya polisi na sijaenda kwa police station, sijui nitafungwa." Nikamwambia, "Relax, hakuna kitu utaongea kwa kituo cha polisi." Na mchana akaenda hiyo Alhamisi. Nilikuwa na amani nyingi sana. Ilipofika mwendo wa saa, tugeresawa saa 9, simu ikalia kwa ofisi, nikachukua simu, akawa kwa na furaha, akaniambia, "Hakika umeomba na Bwana ametenda sawasawa na vile umeomba." Alipelekwa na gari kwenye kituo cha polisi. Kufika pale, yule jamaa alikuwa amemshtaki alikuwa ni wakili feki, ni watu wa kabila zetu. Akasema, "Mimi ni wakili, utakipata." Na mimi nikamwambia, maandiko yanasema tuko na wakili zaidi ya wakili ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Alipoenda akakuta wale wako pale kwa kituo wote ni marafiki zake wote. The statement change. Wakacheka, wakaongea, wakasalimiana. Akamwambia, "Mama, rudi nyumbani, hauna kitu ya kuandika kwa kituo cha polisi." Hakuna chochote kilifanyika. Ninakwambia mpendwa, usiku wa leo ni maombi yangu ukatafute nafasi nzuri, ukae na Bwana. Ninajua kila mtu ako na kile kimeweka katika kesha ya siku ya leo, ukasikie hiyo sauti. Hautaki wimbo, hautaki mahubiri mengi, no. Iwe utaka uchukue wakati wako mzuri na ukae mahali pametulia, na utasikia sauti ya Bwana akupatia mwelekeo. Au it is painful, unaspend usiku wote na ukatae kusikia sauti ya Bwana kuongoza. Panapokuwa na sauti, unakuwa na njia ya kile ambacho Bwana amekuleta. Tuingie kitabu cha Mathayo 17, tukaone vile Yesu alichukua wanafunzi wake watatu na wakaingia kwa mlima. Ni mlimani peke yake, wapendwa, ndipo panapatikana jibu la kweli. Mlimani mwa Bwana kuna jibu ambalo si la kawaida, si pa kila mtu, sio kila mtu anakaa kwa mlima. Mathayo 17, verse 1. Verse 1. Now, after 6 days, he took Peter, James, and John his brother, and led them up on a high mountain by themselves. Yesu amechukua tu watu watatu. Huwa anauliza Mungu, kwa nini hakuchukua kanisa lake la kwanza la watu 12? Alichukua only the three. Mwambie Bwana, mimi ni mmoja wa watatu. Wewe ni mmoja wa hawa watatu. Jamani, kwa mahali hapa, you are among the three. Verse 2. And he was transfigured before them. Tuweke na nini na Kiswahili ndio tuelewe vizuri kama itawezekana. Akageuka sura yake mbele yao. The same happened to Moses, Musa, wakati kwa mlimani mwa Bwana.
Akageuka sura, utukufu. Na kwambia mpendwa, usiku wa leo ninahisi utukufu mkuu wa Mungu. Ninahisi utukufu usio wa kawaida. Wakati unaomba, kuna mtu hajakuwa na encounter na Mungu, lakini leo I assure you there going to be an encounter with your God, because Jesus has chosen you to be among the three. Na lazima kutoka hapa maisha yako akageuke, kuomba kwako kutageuka, kudumu kwako kutageuka, kungojea Bwana kwako kutageuka, haitakuwa kama kawaida. There is no force of the darkness that can stand wakati sura yako ya utukufu wa Bwana imegeuka. Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. This is the force and the power that you are going to have it right now, this night of prayer. When like this, I tell you the truth, ndugu yangu, hakuna nguvu yoyote. Wote wanajua where you are coming from. Lazima kila kizuizi kitajua umetoka wapi. Ukiwa na utukufu, they cannot stop you. Hawawezi wakasema mbele yako. Hakuna. Wakati naomba and you become a power, those who stand against you, they know where you are coming. They know the kind of power that now you are carrying right now. Verse 3, I saw that. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya. Hao ni manabii wawili ambao walikuwa wamekaa mlimani mwa Bwana, na utukufu wa Mungu ulikuwa juu yao. There were many prophets, lakini hakutokezea mwingine. Kuna wengine pia walikuwa ni wazuri, lakini hakutokea. Akatokea Musa ambaye pia alikuwa na Mungu mlimani, alikuwa na Musa. Naomba mpendwa, siku ya leo hii roho ya mlimani ikawa ni sehemu yako. Hii roho ya mlimani ikawa ni sehemu yako ya kuomba mpaka ugeuke, ili Mungu anaposhuka you see a vision. If you have never seen a vision, if you have never heard a voice, leo mbingu iko wazi. You are going to hear God. Na ukasikia vile Mungu anaongea na wewe maisha yako. I will not take time. Nakupa nafasi nzuri kabisa uende mbele za Bwana. Uko na mahitaji yako personal, I know. Na ukamwambie Bwana vile ukachukua hawa watu watatu, the three disciples, mimi ni mmoja wao, na hiyo roho ya maombi, that presence to come upon you, inapokuja mbele zako mpendwa, hautaomba kama kawaida, hautapata majibu ya kawaida. Walioko nyumbani majibu yao ukiomba itakuwa ni ya kawaida. Mwenye mlimani maombi yake itakuwa ya kawaida. Waliobakia wale wengine tisa walikuwa na mahitaji pia, lakini hao watatu, their prayers, their need were answered in a special way. And I pray usiku wa leo Bwana akajibu maombi yako kwa njia ya special. Haleluya. Oh, asante Bwana. Nitakupatia muda wako mzuri. Uende mbele za Bwana. Hautaki wimbo ama keyboard.
Unataka Roho akusukume kwa kona yako, ukapande mlima wako, ukae na Mungu wako. And when you pray, I know today is a night of encounter. Something that you have never experienced. It is coming. I had an experience here of 1 hour alone prayer. That's nobody. It was a small, still voice that was coming. Wakati tuko katika vikundi, Mungu aweza kashuka, lakini uchukue nafasi yako, uende kwa kona yako, ujikabidhi kwa Bwana na unaenda kukutana na Mungu wako uweponi mwako. Mlimani mwa Bwana ndio kunakaa uwepo ambao unahitaji kwa maombi ya usiku wa leo, as the power of the Holy Ghost comes upon you. Tuwekee John 14:16. That's the last verse now. John 14:16. Yeah. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Niwekee Amplified Version. The same verse. Yes. Hii ni yetu wote. I pray we go together. One, two, three. So sorry, one, let's go together. And
And I will ask the Father, and he will give you another helper, comforter, advocate, intercessor.
Aya. Kwani wengine hawasomi? One, two, three. Let's go together.
And I will ask the Father and give you another helper, comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener, standby, be with you forever.
Comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener, stand by to be with you forever. Only that. Andika kingine. Yesu kila kitu alimaliza. This is what Jesus gave us. You have all this: a comforter, advocate, intercessor, counselor, and a strengthener. Roho wa Bwana kwa ajili yako forever. So naomba mpendwa usimame na utafute nafasi yako nzuri, uende mbele za Bwana ukamimine moyo wako, because the power of the Holy Ghost is upon you. The comforter who gives you strength is upon us this night, and God utakase Samuel. Kwaya kidogo tu, just minutes. Kwaya kidogo tu, minister. Kwaya kidogo tu, kwaya clap at least 5 minutes.